Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja live kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam. Ikiwa ni kufahamu kile ambacho kinaendelea katika michuano ya kombe la dunia kule nchini Qatar, na kama ilivyokuwa kawaida yetu, utamaduni wetu, tumekuwa tukifanya hivyo kupitia vipindi mbalimbali vya michezo hapa studio, lakini leo tuko kwa staili ya utofauti kidogo, kwa sababu tutaungana na mwenzetu Sunday Shomari akiwa Qatar, akitusimulia kile ambacho kinaendelea huko Qatar, na bila shaka yuko Doha. Na sasa mchezo ambao unaendelea ni wawakilishi wa Afrika katika michuano ya kombe la dunia wanaozungumzia Cameroon ambao wanakipiga dhidi ya Serbia. Kwa hiyo tuko naye hapa live moja kwa moja mubashara, ambaye tutazungumza naye mambo mengi, ikiwemo swala zima la wawakilishi wa Afrika katika michuano hiyo, na vitu vingi ambavyo pengine wewe mtazamaji uvifahamu, kwa sababu tunaamini wewe unakuwa unafahamu na kufuatilia tu, lakini kuna vitu vingi vinaendelea nje ya uwanja ambavyo pia tutapata fursa ya kusikia kutoka kwa Sunday Shomari. Kwa hiyo moja kwa moja tuko naye live, tutazungumza naye na tayari yuko. Kwa hiyo sisi tunaungana naye tu moja kwa moja. Sunday Shomari, habari za sasa?
Safi kabisa Mohamed Hussein, niko standby hapa, mambo safi kabisa. Tuendelea kufuatilia mitanange ya kipute ambayo inapigwa hapa Doha, sio mambo ya mchezo kabisa, ndani kama unavyosema na nje, mambo ni mengi mazuri yanayofurahisha kuona kwamba wawakilishi wetu wa Afrika wanaendelea kupambana.
Ndiyo, wawakilishi wa Afrika wanaendelea kupambana, na jana katika hali ya kushangaza, pengine tofauti na matarajio ya wengi, na hata kule Ubelgiji mambo yalikuwa tofauti katika miji mbalimbali mara baada ya timu yao kubamizwa na timu ya taifa ya Morocco. Pengine kwa wewe ambaye uko huko, mashabiki wa Morocco wao wanaionaje hali hiyo, na kwa upande wa mashabiki wa Ubelgiji wao wanaizungumziaje timu yao kwa sasa, kwa sababu Belgium ndio timu ambayo nafikiri inakamata nafasi ya pili kwa viwango vya soka ulimwenguni kwa mujibu wa FIFA.
Bila shaka, bila huu ulikuwa ni ushindi mkubwa sana sana, na si tu Morocco, lakini kwa jumla timu ya pili kupata ushindi, na kama unakumbuka, wanakuambia haija ushindi wa namna ile katika kombe la dunia kwa zaidi ya miaka. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa umepokelewa kwa mahaba makubwa, kwa mapenzi makubwa, na jana usiku kulikuwa hakuna kulala, ndugu yangu. Mimi mpaka saa 8 za usiku nilikuwa kwenye eneo linaloitwa pale mahala, ndugu yangu, zinapigwa ngoma, zina mziki inapigwa mcheza, watu walikuwa yani usiku mzima ulitekwa na vibe kawaida, na nilichukua baadhi ya vile video, nafikiri zingine nitawatumia, mtazionyesha huko.
Ndio.
Ili watu wa Morocco, watu wa Saudi Arabia, Mashariki ya Kati, kumekuwa na ule muungano kwamba bara la Asia katika swala hili bana pamoja kuona kwamba sasa tunataka huu pia unachezwa. Kwa hiyo aina ya pekee yake ambayo hujapata kuiona kubwa wa Morocco ambao sasa umeweka kwenye nafasi nzuri ukiangalia katika swala zima la kusonga mbele kwenye kundi lao.
Pengine ukupata fursa ya kuongea na shabiki yoyote wa Ubelgiji, kusikia wao tathmini yao kuhusiana na timu yao, kwa sababu toka mchezo wao kwanza dhidi ya Canada maswali yalianza kuibuka hapo kuhusiana na kikosi chako na kikosi chao, na nilisikia kiungo wa Manchester City na timu ya taifa ya Ubelgiji Kevin De Bruyne akisema kwamba wachezaji wao wengi kwenye kikosi chao kwa sasa wana umri mkubwa, pengine ndio imepelekea wao kupata shida.
Inaweza kwa sababu wanasema kwamba kikosi hichi kinaitwa cha gold, umri mzito zaidi ya miaka 30, mrefu sasa. Kwa hiyo nguvu za kwa pita sio za sasa hivi, lakini pia kama unavyosema, baadhi ya mashabiki watafuta hapa wa Ubelgiji waliokuwa hapo wamesikitishwa sana, na wao kwa upande wao walichokuwa baadhi ya sisi wazungumza nao walikuwa wanamlaumu goalkeeper wao, wanasema goalkeeper alilala kidogo na kuzema, ndio maana ile bao
Thibaut Courtois.
ambayo kama unavyojua ni hali ya juu, lakini sasa washabiki wanasema hapana bwana, alizembea kidogo, alilala pale kidogo, ndio maana ile kona ikaingia moja kwa moja ndani. Lakini kama unakumbuka pia kuna kona nyingine iliingizwa, lakini bahati mbaya wachezaji wawili wa timu ya nini ilikuwa wa Morocco walikuwa wameotea, ikakataliwa goli.
Walikuwa wamezidi.
Kwa hiyo Zaidi jana Morocco. Kwa hiyo wao nyingi goalkeeper, lakini wanachosema ni kwamba msahau Ubelgiji ni moja ya timu bora sana duniani, hata kama ina kikosi cha wachezaji umri mkubwa, lakini pia ni kina uwezo wa kucheza mpira. Kuna baadhi ambao bado ni vijana wana amini kwamba msiangalie hivi mkafikiri wamekwisha, kwamba hapana, Ubelgiji za kusonga mbele.
Naam, bila shaka leo kwa mujibu wa ratiba na sasa mchezo ambao unaendelea ni kati ya Cameroon na Serbia na baadaye Ghana wanashuka dhidi ya Korea Kusini. Sasa kwa mujibu wa kile ambacho kinaendelea kwenye kambi ya timu ya taifa ya Ghana, pengine hali ikoje kama una dodoso kuhusiana na hicho, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo kwenye mchezo wao wa kwanza waliperform vizuri sana licha ya magoli ambayo pia huku Afrika tumekuwa na maswali kuhusiana na video assistant referee katika kusaidia basi kuangalia ule mkojo wa penalty wa Cristiano Ronaldo, lakini hata bao la Rafael Leao lilileta maswali mengi sana, na hata mwamuzi ambaye ameteuliwa kama atakuwa anasimamia VAR pia ni miongoni mwa waamuzi walikuwepo kwenye mchezo ule wa mwanzo ambao wanaamini walikatili timu ya taifa ya Ghana. Pengine unafahamu nini kuhusu Ghana kuelekea katika mchezo huu?
Kwa kweli maandalizi ya Ghana kuelekea mchezo huu, nimezungumza na ambao wako hapa ambao wanafuatilia wa karibu, wao wanamtegemea captain wao kwa hii leo, na kocha atasuka ukifu ya ulinzi kuhakikisha kwamba pamoja kumekuwa na hizi changamoto zote ambazo umezitaja za VAR, za referee, pia kuna kitu ambacho wanakiona kama kulikuwa na changamoto kwenye swala zima la, kwa hiyo wanaona kwamba kuna haja kuimarisha safu ya ulinzi na kuna haja ya nzuri kwa kocha na kapteni wake organize kile kikosi kikiingia kwenye mechi hii mbele yao wapambane. Kwa sababu gani? Naona Korea Kusini wana kitu ambacho wataalamu wanakiita wanapiga ngoma na mbia vibaya mno. Sasa ina kipa kupambana na ile wa Korea. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine ni kwamba hata kama Ghana wamecheza vizuri mechi hiyo, washabiki wao na wafuasi wanasema inabidi, kwa sababu si ambacho kinacheza ile moja ya nguvu ya speed uwezo. Lakini pia kutoka kwenye kambi hiyo ni kwamba kocha anataka kufanya kwa upande wake yeye wakati wa mazoezi ambayo ya wiki hii nzima kujiandaa, anasema anahakikisha kwamba naamini kwamba akiingia kwenye mechi hii ya nzito na mpya zaidi. Tuangalie watakavyo, kwa sababu kama Cameroon Ringo Basanga alituahidi kwamba itakuja tofauti, na leo kweli nafikia tu mwenyewe umesema umeona tofauti ipo kwenye timu ya Cameroon.
Brazil wanaangaliwa kuwa ni miongoni mwa taifa ambalo pengine linaweza likachukua ubingwa wa michuano ya kombe la dunia mwaka huu kutokana na ukubwa wa kikosi, na leo Neymar anakosekana. Pengine wadau wana maoni gani kuhusiana na hilo hapo Qatar?
Na mama kwa hakika wadau wa Brazil hapa mjini, huwezi ukaamini vituo vya treni ukiwa unakopita na kukutana na jezi za dini, jezi za Ronaldo, Neymar, yani wamejaa washabiki. Ronaldo maana Brazil, wanazungumzia washabiki wa Brazil wako wengi mno, na Neymar Junior cheze, bahati mbaya kama unafahamu kwamba hataweza kucheza. Sasa tumejaribu kuzungumza nao ambao wako hapa, wanachosema ni kwamba kikosi cha Brazil ni kipana sana, yaani moto sasa
Moto moto.
kwamba wamenisema sasa kwa kweli kwamba wana watu ambao wanawaamini wako vizuri. Gabriel Jesus tunakumbuka hata hawakucheza mechi za vitu kama hivyo, wanasema kwa kweli hawa kwamba mechi watakata moto na kwenda kwenye round inayofuata. Mtu mmoja nilizungumza naye, nafikiri clip mliipata huko, akasema sio kuuliza wanashinda, ni kusema wanashinda magoli mangapi, yani hawana wasiwasi yao.
Naam.
Kwa hiyo wanajiamini sana. Sasa mimi nimewaonya tu nikamwambia jamani, ni sana huku nao kuna shida zake. Mmeona kilichowapata ndugu zenu wa Argentina? Wakasema sisi wa Argentina na sisi ni mzee sana. Usiwalinganishe sana. Nikamwambia sawa, tutaona kitakachoendelea kutokea. Kwa hiyo mkae macho na mjiangalie, kwa sababu kama unavyoona World Cup imekuwa Wataalamu wanasema ina full of surprises, yani kila siku tunashangazwa, tunashangazwa, tunashangazwa.
Naam.
Kwa hiyo tuwezi kujua kama kutokea nayo ya namna gani, lakini Brazil wanajiamini kwamba timu yao ni ya kwenda kwa moja mpaka kwenye.
Kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea nje ya uwanja. World Cup hii tunaamini sherehe kubwa sana. Hata mimi ambaye napenda sana kabumbu, ni wakati wa kuenjoy na kufurahi. Pengine Wakatari wenyewe sasa, kwa sababu timu yao kiuhalisia ndo hivyo, ni timu mbili ambazo tayari zimeshatoka kutokana na ni miongoni mwa timu mbili ambazo zimeshaaga mashindano haya kutokana na hali ilivyo sasa. Pengine maisha ya nje ya uwanja wa Qatar na michuano hii pengine yakoje, kwa sababu tunafahamu kuna sheria kali ambazo pia zinasimamiwa vikali na FIFA kutokana na utamaduni na lifestyle ya Wakatari wenyewe. Pengine nje ya uwanja kuna kitu gani cha kuvutia? Pengine Wakatari wao wenyewe wanazungumziaje kuhusiana na performance mbovu ya timu yao?
Nafikiri kuna vitu vingi Mohamed hapa ambavyo sisi ambao tumefika hapa tume na kusema kumbe, kwa sababu kabla ya kufika hapa tulikuwa tunasikia kwamba kuna masharti mengi mpaka tukawa tunaogopa tutafanya tu hapa ndani.
Naam. Ndio.
Kweli Mohamed, sio hivi watu wanazungumza sana, yaani uko nchi ya watu mpaka mnaogopa, lakini hali sio hivyo.
Okay.
Kwa kusema hawa Katari wanaweza kusema kwamba yani wamekubali kukubaliana na hali ya wageni ambao wamekuja hapa. Wanajua kwamba kuna wageni, unaelewa?
Ndio.
Wageni wanakuja hapa tuvia na wamesema kabisa. Kwa mfano tuje kwenye swala la pombe, kwa mfano, sio pombe ilikuwa kumwagilia moyo.
Kumwagilia moyo.
Sasa kumwagilia moyo ndugu yangu kunaendelea kama kawaida, inategemea tu ni wapi, kwa sababu kama kanja walikuwa baadaye wakabadilisha kibao, kama unakumbuka, wakasema hawataki tena, lakini kuna ya starehe imejengwa.
Eh? Ndio.
Kuna mji unaitwa City, yani ambao specific kwa ajili ya kombe la dunia, kwenda kwenye smart maeneo yanaitwa Fan Fest. Kwa Fan Fest kuna kila aina, unaelewa? Kuna muziki na wanamuziki sio tu wa hapa Qatar, wamekuja muziki wa Korea Kusini. Unanipata?
Ndio.
Wamekuja kina Pato Ranking hapa. Pato Ranking hapa atapiga show siku mbili zijazo.
Ndio. Ndio.
Kuna wanamuziki kutoka Marekani. Kwa hiyo kuna kila aina ya starehe unaijua kwamba unaweza kuipata hapa, ipo. Kwa cha msingi ni kwamba ukifika ndugu yangu, unaingia, unacheza muziki wako, unaangalia show zako, kama ni kinywaji unamwagilia moyo wako, lakini kwenye zile sehemu ambazo wameruhusu wageni kufurahi. Vile vile kwenye mahoteli ya kitalii, hoteli ambazo tuko sisi, baa zipo, unakwenda unaagiza vitu vyako, unapata. Kwa wale ambao wanapenda kumwagilia moyo wanakwenda. Kuna wanaokaa kwenye hoteli na hata wasiokaa kwenye, kuna hapa hapa Doha ambao hawataka kinywaji, wanasema bwana, nimekuja hapa kupata kinywaji changu, mimi sikai kwenye hoteli, lakini nimekuja tu kupata kinywaji na kuangalia hayo bila matatizo yoyote. Naona cha msingi usivunje zao zingine ambazo zimewekwa kwamba wewe na kinywaji chako barabarani unakunywa, hapo tatizo. Lakini kama upo kwenye sehemu ambayo inaruhusu, una shida. Unaona? Alafu ukija kwenye swala kwa mfano la mavazi, ukasema pengine nitaona kila mwanamke amevaa, kila mwanamke amevaa sijui nini inaitwa ile kanzu ndefu.
Kanzu, msuli.
Lakini hapa kuna wageni kutoka Brazil, unanipata?
Ndio, ndio.
Kuna wageni kutoka Argentina, kutoka Uingereza, mashabiki wa Uingereza
Wajerumani pia, walevi wa kupindukia.
Kuna Wamarekani. Sasa kwenye jua kama ingawa sio kali, lakini mwambie avae suruali ndefu, sidhani kama itakuwa rahisi ndugu yangu. Wengi unawakuta wako na kaptura zao, watoto wa kike, wanaume wako na kaptura zao, hakuna shida. Mradi zao uwanjani kuangalia mpira na kurudi nyumbani, wasumbua. Kwa hiyo wageni walioko hapa hawana wasiwasi wowote, wana enjoy maisha kama kawaida na hakuna mtu anawabughudhi yote. Kwa ninavyoona ni kwamba ukiwa hapa utakutana na sura tofauti kabisa, tofauti na ambavyo unasikia mitaani huko nje ya hii nchi tofauti kwa kweli.
Mi naomba tumalizie tuzungumzie ishu ya timu ya taifa ya Marekani ambayo kiuhalisia wamekuwa wameleta maswali niseme hivyo, lakini pia wameleta utofauti katika michuano hii ya kombe la dunia, na kuna video moja ilienea, sidhani kama ni rasmi sana, pengine wewe utanisaidia, ikionyesha rais wa Marekani akipiga simu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Marekani ya mpira wa miguu, akiwaambia najua nyinyi ni underdog lakini mnaweza mkafanya makubwa, na tumewaona of course wakifanya hayo katika michezo miwili ambayo wamekushaicheza. Pengine nini siri ya mafanikio ya taifa la Marekani, kwa sababu wengi wanaichukulia kama ni timu rahisi hivi?
Ni kweli Mohamed Hussein, lakini wanachukulia kama ni timu poa na rahisi, lakini wamesahau kitu kimoja kikubwa timu hii ambacho kinazungumzwa na wengi tofauti na miaka mingine ya nyuma. Timu hii wanakuambia kwamba ina vijana wengi ambao kwanza ni wadogo, wana nguvu, lakini pia pamoja na udogo wao wanakuambia timu hii ina vijana wengi ambao wanacheza nje ya Marekani kwenye ligi kubwa, kitu ambacho watu pengine hawafahamu.
Ndio. Sasa Premier League.
Ehe, unanielewa?
Ndio.
Wako mpaka Premier League, kina Pulisic, kuna wale vijana wengine wako Spain, kwa Leeds United.
Unacheza Leeds United, Kuna Juventus pale.
Sasa wanakwambia kikosi hichi kina vijana wengi. Ehe, unaona? Kwa hiyo kuna vijana wengi ambao wanacheza ligi kubwa nje ya Marekani, tofauti na miaka ya zamani huko nyuma, wengi walikuwa pale Marekani. Ligi kubwa za nje walikuwa ni wawili moja, unaona? Kikosi kina vijana wengi wako nje ya nchi kwenye ligi kubwa, kwa hiyo wanaweza kuupiga mpira kama mtu mwingine yoyote, na wanaweza kweli. Nafikiri tumeshuhudia wenyewe mechi kwanza waliocheza na mechi ya pili kama unavyosema, zote wamecheza vizuri tu bila matatizo yoyote, na kingine sio makosa madogo madogo. Hata Uingereza angeweza kuumbuliwa na kufungwa pale kama sio elewa.
Yes.
Nafikiri kikosi hichi kezo mimi naona ambacho kinaweza kufanya tu bila matatizo, na tukae tuangalie mwisho na Iran itakuwa mechi moja ngumu na mechi moja nzuri, kwa sababu jamaa uwezo nao na nia wanayo.
Ndio.
Nafikiri kama Biden alivyowapa moyo kwamba msijali, mnaweza kufanya kitu, ni kweli Biden alizungumza nao kwa njia ya simu na kuwapa moyo vijana wake. Kwa hiyo hiyo video uliyoona ni sasa walizungumza Rais Biden akiwatakia kila la heri, na vijana nafikiri wako ngangari kufanya kazi.
Nikushukuru sana, na of course tunaamini Waafrika tutashine bwana mwaka huu pamoja na watu wa Asia, kwa sababu kombe hili bwana limebaki sana Ulaya kwa miaka mingi, lakini bila kusahau Amerika Kusini ambao naamini kutokana na timu mbili hizi za Brazil na Argentina na ukame ambao umepita kwenye bara hilo, yawezekana basi mwaka huu ukawa kwao pia.
Kabisa kabisa kabisa, hiyo ni kweli. Na ukiangalia pia Mohamed, hii ni nini, kombe la dunia la kwanza katika hii ni historia kubwa kwa bara hili la Asia, na sio tu hapa Qatar, bali nchi zote zinakwambia hii ni pride ya Asia.
Yes.
Kwa hiyo lazima tuonyeshe kwamba huku pia, maana watu mpira uko Ulaya tuna Marekani au Ulaya tuna Amerika Kusini. Hii ni kitu kikubwa sana kwa hili bara kuhakikisha kwamba hili kombe linabaki katika eneo hili ikiwezekana.
Asante sana, mimi nikushukuru sana. Naamini huu ni muda wa kuendelea kuifuatilia timu ya taifa ya Cameroon, na mimi nataka nikaione Cameroon ikituinua basi Afrika.
Bila shaka,
Mimi nikushukuru sana, naamini wakati mwingine pia tutaungana kwa ajili ya kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na michuano ya kombe la dunia, na nitakutafuta mimi binafsi pia.
bila shaka, nashukuru sana. Tuende tukaangalie Cameroon waendelee kufanya vitu vyao, maana sio mchezo leo. Tuone mambo yanavyoendelea.
Basi nikutakie kazi njema, shukrani sana. Naam, asante sana Sunday Shomari kutoka hapo Doha, Qatar, ukituletea dondoo na kile ambacho kinaendelea katika michuano ya kombe la dunia. Hakika watazamaji wamefurahia na wamepata mafundisho mengi sana, kwa sababu tumekuwa tukiamini kwamba pengine huko Qatar kuna masharti mengi, lakini kumbe kama kawaida watu wanaendelea kumwagilia moyo na kuenjoy michuano ya kombe la dunia, na tunaamini tutazungumza mengi hasa ndani ya kipindi cha michuano ya kombe la dunia na mengine mengi ambayo yanaendelea katika taifa la Qatar. Napenda kuwashukuru wale wote waliofanikisha matangazo haya moja kwa moja, Amos Crispin Nyanduku, mwana wa Impate Hassan, Richard Ngaila mjukuu wa Chief, ambaye yeye amehakikisha kila kitu kimekwenda vizuri, na tunaamini tuendelea kupa hichi ambacho tumeanza nacho siku ya leo. Kaa nasi, endelea kuwa nasi kupitia Global TV Online. Kwa heri kwa sasa.
Usalama wako na mali zako ni jukumu letu. Ndiyo, TSL Technology, wabobezi wa vifaa vya kisasa kabisa katika upande wa usalama na ufuatiliaji, kama sehemu za cameras, video security systems, electric fencing, access control system, card and fingerprint devices kwa ajili ya maofisini, supermarkets, majumbani, kwenye apartments na hata sehemu za biashara. Hivyo basi, fika ofisini kwetu ghorofa ya kwanza City Mall, Dar es Salaam, au kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047704 au 0678 277 228. TSL Technologies, kwa vifaa vya kiusalama kwako na mali zako.